Kwa jina naitwa Zainabu Fatawi, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wajane la wilaya ya Kigamboni. Leo tuko kwenye tukio hili la kukabidhi vifaa kwenye hospitali hii, hospitali yetu ya wilaya. Tuko wajane hapa kutoka kila kata, tuko na mratibu wetu wa manispaa. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, manispaa inatusapoti, ofisi ya DC inatusapoti, tunashukuru sana. Tumewaletea zawadi hapa, zawadi ya mashuka na mashine ya kupimia pressure. Napo pia tulifanya usafi kwenye eneo hili tukiwa na wajane, ndo zoezi la leo. Tukitoka hapa tunaenda kumwona mjane mwenzetu ni mlemavu, amezaa na watoto walemavu, yuko kata ya Vijibweni, mtaa wa Upendo. Zoezi letu la leo. Tunashukuru sana na serikali kwa kuwatambua wajane. Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kurudisha mikopo. Mikopo hii itawasaidia na hasa wajane. Tayari wako kwenye, wametengeneza vikundi kwa ajili ya kupata hii mikopo. Tunashukuru sana kwa hilo. Asante sana.
Mama oye! Oye! Wajane umoja wetu, nguvu yetu, maisha yaendelee, no stress. Asante. Mganga mkuu wa wilaya ya Kigamboni Dr. Lucas, mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni, pamoja na wataalamu wote wa hospitali hii, wataalamu wote kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni wakiongozwa na maafisa maendeleo na mratibu wa jukwaa la wanawake, lakini pia viongozi wote wa jukwaa la wajane wakiongozwa na mwenyekiti wao wa wilaya, ndugu wananchi na waandishi wa habari mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Awali ya yote, naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutupa neema na kibali hiki tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Kwa taarifa ambayo nilipokea kwenye mwaliko nilioupata kwamba mlikuwa mna zoezi la kuanza usafi hapa asubuhi na baadaye kuendelea na taratibu nyingine ikiwa ni kutoa zawadi kwa akina mama ambao wamejifungua katika wodi ya wazazi, lakini vile vile kwenda kumuona mjane mwingine ambaye yeye ni mlemavu. Basi niwashukuruni sana kwa yule ambalo mmelifanya kwa kujitoa kufanya matendo ya huruma, ikiwa ni pamoja kuweka mazingira safi ya hospitali, lakini kuwaona wagonjwa ambao wako hospitali na vile vile kwenda kujiandaa kwenda kumuona mjane mwingine ambaye yuko nyumbani. Kwa kufanya hivyo, ndugu zangu, mimi nipende kwanza kuwashukuruni na kuwapongezeni kwa sababu ni watu wachache sana wenye moyo wa namna hiyo wa kuweza kuguswa kwa ajili ya wenzao. Wapo watu wengi, lakini si wote ambao wanakuwa na moyo wa namna hiyo. Mmeacha shughuli zenu nyingi nyumbani, mmeacha watoto, mmeacha wagonjwa, lakini mmeona ni vema kuja kuungana na sisi hapa leo ili kuweza kufanya hili tendo la huruma kwa wenzetu wenye uhitaji na wenzetu ambao wanahitaji faraja, si ndio jamani? Basi mimi nipende kuwapongezeni sana, lakini pia nipende kupongeza uongozi wa hospitali nzima pamoja na mganga wetu mkuu kwa kukubali kuwapokeeni ninyi kina mama kufika katika hospitali hii kwa ajili ya kufanya hili tendo la huruma hapa, lakini vile vile kuwaona wagonjwa ambao katika hospitali hii. Ni wakati naambiwa na mganga mfawidhi kwamba tutapata ugeni, nikamwambia hospitali yako imekuwa na kismati, maana matendo mengi sasa yanatokea hapa yenye kuleta tija na hali nzuri kwa hospitali yetu. Kwa hiyo niwapongezeni sana. Lakini vile vile niipongeze ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni kwa kupitia idara yake ya maendeleo ya jamii kuja na wazo zuri la kuweza kutafuta platform nzuri kwa ajili ya wajane hawa. Unajua kila kundi ambapo likiwa na umoja wao na sehemu ya kusemea inakuwa rahisi kupata huduma sahihi. Sasa mwanzo hakukuwa na platform nzuri kwa ajili ya wajane. Kwa hiyo lilipokuja wazo sasa kwamba hawa watu tuwatafute, tunao kwenye jamii, tuwatafute sasa tuwajengee uwezo, na wakiwa na sehemu moja ya kusemea inakuwa rahisi, pamoja na kupata misaada, lakini pia kuwatambua na kuwajumuisha kwenye masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kulipongeza dawati la uratibu wa jukwaa la wanawake wakiongozwa na Dada Matilda hapa pamoja na wengine wote ambao wameliwezesha jambo hili kutokea. Lakini pia niwapongeze viongozi wa jukwaa la wajane wakiongozwa na mwenyekiti wao wa wilaya na viongozi wote katika kila kata. Mmekuwa na umoja kwa kweli. Hili tukio la leo sio la kwanza, tumeshakutana kwenye matukio mengi hapo nyuma. Kwanza mmekuwa ni watu watiifu, wenye uadilifu, wasikivu, wepesi wa kusikia na kuchukua hatua pindi ambapo mnapoelezwa jambo fulani kwamba hili ni kiongozi kasema tufanye hivi tufanye. Kwa kweli sisi kama viongozi wa wilaya tunapata faraja kubwa sana, na ni kundi ambalo limekuwa kwa ghafla, lakini watu ambao tunawategemea kwamba kuna hiki, hebu waambie wajane, hebu wafikishie ujumbe wajane. Kwa kweli na mwitikio wenu umekuwa ni mzuri. Hapa nimetoka ofisini, nimemwacha Mheshimiwa DC yuko pale anazungumzia jambo la tarehe 2. Unaona? Lakini nikamwambia mimi leo pia nimealikwa pale, wana jambo lao dogo pale hospitali ya wilaya, ngoja niende na mimi nikufikishie salamu zako kwao. Kwa kweli anawapenda kwa jali, anapenda makundi mengi sana ambayo tayari yalishafanyiwa, yaliasimishwa na yakajulikana. Kila kundi moja analipa kipaumbele chake. Unaona eh? Kwa hiyo anawapenda sana, amenituma salamu zake niwafikishie kwamba anawapenda na anawajali, anawafikiria na mtakuwa naye siku ya Jumamosi.
Mpelekee salamu zetu kwa kweli.
Aya, asante, zimefika.
Haya wajane, umoja wetu ndio nguvu yetu, maisha yaendelee, no stress. Makofi mengi sana katibu tawala wetu, mgeni rasmi wetu wa leo, Zoe. Sasa
Lakini pia niwapongezeni ninyi akina mama kwa hali nzuri kwamba mmeshasema ukiwa mjane sio lazima uwe na stress. Ninaona hata kwenye nyuso zenu hapa stress iko mbali. Sisi ni watu, akina mama ni jeshi kubwa, si ndio? Na akina mama tunaweza. Tusiruhusu stress, tusiruhusu huzuni. Pamoja na kwamba mmeondokewa na wapendwa wenu, lakini bado maisha lazima afanye nini? Hata Mwenyezi Mungu anatuambia, si ndio? Kwamba yeye ni mume wa wajane. Kwa hiyo bado hatujapungukiwa kitu, si ndio? Kwa hiyo tuonyeshe furaha, tuchangamke, tushirikiane na wenzetu katika kila jambo wote ambalo linatokea. Lakini pia nichukue nafasi sasa kuwashukuruni na kuwapongezeni kwa hizi zawadi ambazo mmeweza kuzitoa sasa kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya. Ninaamini kwa kidogo ambacho mmekitoa Mwenyezi Mungu amekiona, kwa sababu ni yule mjane ambaye toa kidogo na akaambiwa kwamba huyu ndo ametoa zaidi ya wote, si ndio? Kwa hiyo hiki nyinyi mnaweza mkakiona kwamba ni kidogo, lakini kwetu sisi ndio hospitali ya wilaya hapa kina maana kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabarikini nyote na awaongezeeni maradufu pale mlipopunguza kwa ajili ya wenzenu. Pamoja na kwamba tutapokea zawadi hii na kuikabidhi, bado tena mna jambo jingine la kwenda kumuona mjane. Hilo nalo ni jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu awabarikini sana kwa hilo. Unajua neno la Mungu linatuambia unapomsaidia masikini umemkopesha Mungu, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mnapotoa, toeni kwa moyo, kwa sababu hujui Mungu atakuzidishia vipi na wakati gani na mahala gani, si ndio? Kwa hiyo Mungu awabarikini sana kwa hilo. Lakini huu pia niwatie moyo kwamba ukawe ni mwanzo tu kwa mambo mazuri ambayo mnaweza mkayafanya kwa wenzenu. Na mimi natamani kwamba wilaya ya Kigamboni sasa kwa kupitia hili jukwaa la wajane, watu wengine wilaya nyingine waje wajifunze kwamba sisi Kigamboni tumefanyaje. Yaani fursa za wanawake zipitie sasa kwenye jukwaa la wanawake, sababu tayari mna platform yenu ya kuongea, mnajulikana. Kwa hiyo fursa za maendeleo zipitie kwenu ili watu wengine wapate nafasi ya kujifunza kwamba kama waliweza Kigamboni na sisi twende kwao tukajifunze, tuwainue akina mama.
Hospitali ya wilaya tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kundi hili ambalo limeguswa na kuja kutoa msaada. Maana mtu akikusaidia mgonjwa na maana amesaidia kuokoa uhai, si ndio hivyo? Na ukiona jamii inaguswa kuja kusaidia wengine, ni jamii ambayo imestaarabika. Kwa hiyo sisi kama timu ya hospitali, timu ya afya idara ya Kigamboni, kuna jambo mmetukopesha. Kwa hiyo na sisi tuna jukumu la kulipa hiki kitu ambacho mmetutendea. Kwa niaba ya timu ya idara ya afya manispaa ya Kigamboni tunapenda kutoa ahadi, yani chochote ambacho mtaguswa mkitaka sisi tuje kusaidia, hata tukaamua siku tunataka kufanya screening ya magonjwa yasiyoambukiza yanayoambukiza kwa kundi hili, tutakuwa tayari wakati wowote, hata usiku, na tutahakikisha tunashirikiana bega kwa bega katika kuhakikisha tunaenda pamoja.
Kwa mmefanya kitu kikubwa, mmejitoa kwa ajili ya wengine, si ndio hivyo eh? Kwa hivi vitu sio kama vimepatikana bure, si fedha imetumika eh? Na mtu amechangia kutoka, alikuwa na bajeti nyingine, kaamua kuja kusaidia wagonjwa. Kwa hiyo sisi tunapenda kutoa shukrani zetu kwa timu nzima na wazo ambalo mlilipokea, yani mlilitoa na sisi tumelipokea vizuri, tunawashukuru sana. Hivyo basi kwa kutambua hilo, tunavyofahamu saratani ikigundulika katika hatua za awali inaponya vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa sisi tukitoka hapa tutakuwa mabalozi wa wengine. Kwa tuna haki ya kwenda kuhamasisha wengine waje kwa ajili ya kupata huduma hii. Sawa jamani eh? Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Tusisubiri tuanze kuumwa ndo tuje kutafuta nini? Huduma za afya. Sawa jamani eh? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
kazi iendelee.
Karibuni katika hospitali ya wilaya tena, lakini pia naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa DC, timu ya mbunge wa Kigamboni, tumepokea watumishi wapya. Ile idadi nadhani inaweza kwa haraka haraka, tuna wauguzi 38, madaktari watano, madaktari bingwa wawili, tuna wataalamu wa mionzi ambao tulikuwa tuna mashine karibia 4, lakini tuna wataalamu wanne, kila mashine na mtaalamu mmoja mmoja. Ila sasa hivi tumepokea watu 10. Kwa hiyo kuna kipindi ilikuwa unafika mahali unaona aibu hata kumkomandi yule mtu ambaye anafanya kazi. Sawa, ukiangalia kiu iliyo kwa mfano pale pale kuna mtumishi mmoja ukipita. Kwa hiyo ina maana watakapokuja watakaloleta ile nguvu, hatutakuwa na ile kiu. Mtu akija ndani ya masaa 3 atakuwa ametoka kwenda kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo tumepata kada ambazo zilikuwa ni changamoto kwetu, wafamasia, wataalamu wa mionzi. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutugusa na wananchi watanufaika moja kwa moja. Kwa hiyo tuna imani baadhi ya kero ambazo tulikuwa nazo, tulikuwa visababishi ambao vilikuwa ni nje ya uwezo wetu, tutaenda kuzitatua.
Jina naitwa Matilda Justus Mwita, ni afisa maendeleo ya jamii, pia ni mratibu wa dawati la maendeleo ya jinsia kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Sisi kama Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni kupitia division ya maendeleo ya jamii tunatekeleza sera ya maendeleo na jinsia ya kutambua makundi maalum. Hivi leo tuna kundi kubwa ambalo tumeliunda kutoka kwenye mitaa 67 na kata 9 za manispaa ya Kigamboni. Hili linaitwa Jukwaa la Wajane. Jukwaa la Wajane siku hii ya leo wamefika hospitali ya wilaya ya Kigamboni kutoa zawadi zao na kuonyesha uwajibikaji wao kwa jamii yao. Tumefanya shughuli mbalimbali, wamefanya usafi, lakini pia kuna zawadi zimeletwa kwa ajili ya wodi ya wazazi, na vifaa hivyo ni mashuka na mashine za kupimia mapigo ya moyo. Lakini pia pamoja na shughuli inayoendelea hapa leo, wameandaa hafla ya uzinduzi wa jukwaa lao kwa kufanya kampeni mbalimbali, hasa leo ya kuhamasisha upimaji wa saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Huu ni mwezi Oktoba ambao ni mwezi wa kupambana na saratani ya matiti, kutokomeza saratani ya matiti. Hivyo tuna madaktari wetu bingwa kutoka hospitali yetu ya wilaya Kigamboni wanaendelea vipimo, wakina mama wanapata vipimo, lakini pia baada ya hapo watakwenda kumtembelea familia ya mjane mwenzao ambaye anaishi kwenye hali duni mtaa wa Vijibweni, kata ya Vijibweni. Kwa hakika kundi hili ni muhimu kwetu sisi maafisa maendeleo ya jamii, tunauona mchango wao mkubwa. Wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali. Miongoni mwa wajane hawa tuna mamalishe, lakini pia tunafanya biashara ndogo ndogo, yani machinga, na tuna wasindikaji wadogo wanaohitaji sapoti yetu maafisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya shughuli za usindikaji, hasa mafunzo ya ufundi. Lakini pia wanahitaji wajane hawa msaada wa kisheria, pia wanahitaji huduma za bima ya afya, lakini pia kwa sasa wanaenda kunufaika na mikopo ya halmashauri ya 10%. Hivyo wajane wanaonesha mwitikio mkubwa, wameshaunda vikundi takribani 20 ambavyo wameanza usajili Na wanaendelea na taratibu zote ili waweze kupata mitaji na kufanya kazi za maendeleo kwa kuongeza uchumi wa kaya za wajane, lakini pato la taifa na pato la halmashauri yetu, kwani hawa nao ni walipa kodi wazuri.
Si ndio eh? Wajukuu. Haya, kuna swali? Hatuna.
Wajane.
Okay. Saratani kama saratani kwenye familia ikitokea kuna mtu, yani kuambukiza hivi na hivi haiambukizi, ila kwenye ukoo kukiwa na watu ambao walishawahi kupata saratani, labda mama, baba, shangazi, yani wale wa damu yako kabisa, kuna uwezekano na wewe ukaja ukapata saratani. Kwa hiyo kama kwenye familia kuna watu ambao tayari wamepata saratani yoyote, basi sisi ambao ni ndugu wa damu tunatakiwa kuhakikisha tunajichunguza mara kwa mara. Inaweza ikatokea labda kwa bibi ikaja ikampata mjukuu hapa kizazi katikati wakapona. Tuko pamoja, haina kutabirika. Lakini siwezi mimi nikawa na saratani nikamwambukiza huyu, hivyo haiambukizi. Karibu.
Njoo huku mbele sasa. Njoo mbele daktari.
Napenda nikuulize dokta, kwa kumlinda mwanangu. Mtoto wangu alipata saratani ya ziwa, akafanyiwa operation kama sehemu tatu hivi. Je, ili niendelee kumlinda binti yangu inatakiwa vipimo vya mara kwa mara au nafanyaje? Naomba unisaidie.
Yeye anatibiwa wapi? Alitibiwa wapi?
Mwananyamala alifanyiwa operation Mwananyamala.
Baada ya hapo akaenda wapi?
Baada ya kufanya operation basi yupo tu nyumbani. Ndio nataka nijue labda mimi naweza nikakaa tu najua labda mwanangu ana vizuri, kumbe labda kuna hali nyingine ambayo inabidi iendelee kwa matibabu.
Walisema saratani yake iko stage gani?
Sikuelewa kwamba
Sasa kwa ushauri mpeleke Ocean Road na vipimo vyake vyote na majibu yake.
ndio na majibu yake.
Kwa sababu ilitakiwa alipomaliza kukatwa ziwa walitoa tu vinyama vikapimwa.
Sio kukata, walitoa vinyama ya vitatu
Baada ya kupima wakasema ni saratani.
ya
Baada ya hapo hawakuwapa rufaa kwamba mwende Ocean Road.
hawakutupa rufaa, ndio maana nauliza labda kuna ila tu wakati wanamfanyia tu mmoja walisema iko in deep wenyewe Kiingereza wenyewe si mnajua manesi mnaongea.
Aha. Sasa cha ushauri,
Hii nyingine ila moja ilikuwa in deep, lakini alifanyiwa na sijaona tena nyingine, ila tu kwa ajili ya kumlinda nilikuwa nataka nijue labda jinsi gani nifanye.
majibu yake unaweza ukanisaidia nikayaona.
Kwa hapa sijachukua, labda niko Kibada,
Unaishi wapi? Kesho.
kesho nakuja huku, naweza nikaja naye.
Kesho tutakuwa pale, nitakuwa tunatoa elimu pale ofisini, basi uje nayo alafu nikulinki tuone tunafanyeje.
Ndio, sawa.
Haya, hongera kwa kumpenda mtoto. Tuko pamoja. Haya, kwenye saratani ya mlango wa kizazi kama ambavyo nilisema, sababu mojawapo kuna kirusi kinachojulikana, kirusi cha binadamu, human papilloma virus kizungu wanaita. Kwa hiyo kile njia kubwa ni njia ya kujamiana, na ndio maana tunatoa chanjo kwa watoto chini ya miaka 14. Si tunajua sasa hivi kuna chanjo ile ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Tunaamini huyu mtoto bado hajaanza kujamiana, si ndio? Ehe. Sasa dalili zake, dalili mojawapo unaweza ukakuta, dalili mojawapo labda kwa mwanamke aliyekoma siku, anaweza akakuta ghafla anaanza kuona siku zake. Kwa mama yote aliyekoma siku, ukianza kuona siku zako sio dalili nzuri. Tuko pamoja? Dalili nyingine, unapojamiana na mwenzio au kuna wale ambao wana tabia ya kuingiza vidole ndani, anapogusa ule mlango wa kizazi, kila mtu akiingiza huku kwa bibi, si anakutana na kitu kigumu kama pua hivi, kiko mduara, ule ndio mlango wa kizazi. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapojamiana na mwenzio au ukiingiza kidole unakuta damu inatoka.
Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiona hiyo unashauriwa uwahi kwenda hospitali. Maumivu kwa kansa zote, maumivu ni dalili ya mwishoni. Tumeelewana? Si mliona hata kwenye saratani sikuzungumza. Ukishaanza kuona maumivu tayari hiyo ni changamoto. Tuko pamoja? Kwa hiyo yani pale mara nyingi inakuwa ni stage ya 4, na wana dawa zao special za kutuliza maumivu, maana yake Diclopaiski, sijui dawa zote unazozijua, mara nyingi huwa wanapewa morphine, yenyewe ni kali zaidi. Kwa hiyo ukiona hizo dalili, kiuno huku nyonga.